Namshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii nyingine tena, na sasa ni kwa ajili ya eneo zima la mahusiano kwa wale ambao tayari wako na wachumba, wako kwenye uchumba, ila pia kwa wale ambao bado hawajapata wenza, hawajapata mchumba, wale wa kiume au wa kike. Ni wakati mzuri wa kupata maarifa. Jina langu ninaitwa Alphaxard Tutuba, ni mchungaji, na kwa hiyo tutaenda kwa neno. Kusoma kwenye kitabu cha Mithali sura ya 24 mstari wa 3 hadi wa 6. Inasema, nyumba hujengwa kwa hekima na kwa ufahamu huthibitika, na kwa maarifa vyumba vyake hujazwa vitu vyote vya thamani na vyenye kupendeza. Mtu mwenye hekima ana nguvu, naam, mtu wa maarifa huongeza uwezo. Maana kwa mashauri ya akili utafanya vita, na kwa wingi wa washauri huja wokovu. Inasema nyumba hujengwa kwa hekima na kwa ufahamu ile nyumba inathibitika. Kwa hiyo hata swala zima la ndoa, swala zima la kuoa au kuolewa inajengwa, inakuwa ni kwenye msingi wa hekima na ufahamu. Anasema nyumba hujengwa kwa hekima na kwa ufahamu inathibitika. By wisdom a house is built and by understanding is established. Kwa hiyo inasema through wisdom is an house builded and by understanding it is established. Kwa hiyo maisha ya ndoa au ya kimahusiano, kwanza kwenye uchumba, ili upate msingi mzuri ni lazima upate ufahamu na hekima na maarifa juu ya hilo eneo. Na mstari wa 4 anasema kwa maarifa vyumba vyake hujazwa vitu vyote vya thamani na vya kupendeza. Kwa kwenye maisha yako ya kimahusiano na kwenye maisha yako ya ndoa, kama unataka yajazwe na mambo yenye thamani, maisha ya ndoa na kimahusiano yenye thamani na yenye kupendeza, lazima maarifa yaingie kazini. Sasa kwenye Mithali sura ya 11 mstari wa 3 inasema msingi ukiharibika mwenye haki atafanya nini? Kwamba haimaanishi hata kama wewe ni mtu wa Mungu, ni mtumishi wa Mungu, ni mtoto wa Mungu, unampenda Yesu, lakini kama msingi wako wa kimahusiano, msingi wako wa kwenye uchumba, unaingia kwenye ndoa lakini msingi huku nyuma ni mbovu, anasema mwenye haki atafanya nini? Kwamba haijalishi una haki kiasi gani, hakuna kitakachokufaidia, hakuna kitakachokuzalia matunda. Maisha yako ya ndoa yatakuwa ni mabovu, utaishi kwa msoto, utaishi kwa mzigo, utaishi kwa mateso. Kwa nini? Kwa sababu msingi ulikuwa ni mbovu. Sasa maarifa ndio yanayokuwekea msingi mzuri kwenye eneo zima la mahusiano yako. Na hapa nitakuwa nikiongelea baadhi ya tabia ambazo kama uko tayari kwenye mahusiano unatakiwa kuangalia mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano ana hizo tabia, na kama haujaingia kwenye mahusiano unaangalia mtu ambaye unataka kuingia naye kwenye mahusiano kama ana hizo tabia zikusaidie kufanya maamuzi mapema kabla hujaendelea na safari au kabla hujaingia na kumwelezea hitaji lako la kuwa naye kwenye mahusiano. Unaweza kusema kwa nini tunaongelea mahusiano? Kwa sababu maisha ya mwanadamu, kufanikiwa kwake au kutofanikiwa kwake, kuna namna kumefungamanishwa na maisha yake ya kimahusiano, maisha yake ya ndoa. Unayeingia naye kwenye ndoa ana sehemu kubwa sana ya kukufanya wewe ufanikiwe au ufeli. Ana sehemu kubwa sana ya kukufanya uishi kwa amani au kwa huzuni, uishi kwa furaha au kwa masikitiko, uishi kwa kuenjoy maisha au kwa kujutia maisha. Ana sehemu kubwa sana ya kukufanya uishi muda mrefu au ufe kabla ya wakati wako. Kwa hiyo ni jambo kubwa msingi kuhakikisha haukosei kwenye eneo zima la kuoa na kuolewa. Kwa hiyo unayeingia naye kwenye mahusiano kwa ajili ya kuoa na kwa ajili ya kuolewa, ni muhimu sana uwe na uhakika na umethibitisha kwamba kweli huyu ndiye. Nitaongea baadhi ya tabia, aina ya watu ambao hutakiwi kuingia nao kwenye mahusiano. Kwa hizi ni tabia ambazo zimetengeneza watu. Mtu yuko hivyo. Kwa mtu wa kwanza naweza kusema ni kaka huruma au dada huruma. Si vibaya kuingia na mtu ambaye ana huruma kwenye mahusiano, ila kuna namna nitaielezea afu utanielewa. Nikisema hivyo kaka huruma au dada huruma, namaanisha kwamba usiingie kwenye mahusiano kwa kumhurumia mtu, au kama umeshaingia kwenye mahusiano kwa kumhurumia mtu, ni bora ukatoka afu ukaanza moja. Usiingie kwenye mahusiano kwa kumhurumia mtu. Nikisema kwa kumhurumia mtu ni kwamba, mfano, kuna mtu mmoja miaka kadhaa kidogo ya nyuma alikuwa anaishi mahali amepanga. Paka kuna dada mmoja aliyekuwa ameolewa, na aliolewa akazaa watoto wawili na mume wake. Then mume wake akamfukuza yule dada. Yule dada akatoka na watoto wake wawili akaenda akapanga sehemu. Alivyopanga, kuna mkaka naye yuko pale hajaoa. Yule dada yuko pale staili yake ya maisha na nini, yule kaka alivyosikia habari ya yule dada akashikwa na huruma sana, akamhurumia sana yule dada kwa maisha anayopitia ya kuachwa na mume wake. Akataka kumuoa kwa sababu amemhurumia. Tukamwambia siku huruma zinaishaga, ukioa kwa huruma, siku huruma ikiisha ndio utakuja kukutana na ule uhalisia, mtakatana mapanga. Kwa hiyo hakikisha hauingii kwenye mahusiano kwa sababu umemhurumia mtu, kwa sababu tu umemwonea huruma, aidha kwa aina ya maisha anayopitia au kwa hali anazozipitia au kwa jambo ambalo limemtokea yule mtu, ukamhurumia, ukajikuta umeingia naye kwenye maisha. Kwa sababu oa mtu kwa kufanya maamuzi ambayo hayajahamasishwa na huruma.
Kuna kaka mmoja alitaka kumuoa mdada mmoja kwa sababu tu yule mdada ameshazidi miaka 35 na marafiki zake wameshaolewa, wakawa na yule dada sengine anasemwa kwamba wewe mbona uolewi, mbona uolewi, mbona uolewi. Mkaka mmoja akamhurumia sana yule dada akataka kumuoa. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unataka kuoa au kuolewa na mtu ili tu umuondolee ile huzuni au ufunike, ili kumuondolea ile hali anayoipitia, na hiyo kitu kitakuletea shida. Kuna habari moja, kuna stori moja, na hizi ni stori za kweli, ambapo kuna dada mmoja alimpoteza mama yake. Mama yake alifariki na mama yake alikuwa ndio kampani yake, na kwa kipindi hicho ile dada alipitia maisha magumu kidogo. Kuna mkaka mmoja katika kumtia moyo, kumshauri asivunjike moyo, kumpa hamasa kuendelea na maisha, kumfariji, akajuta katika ile hali ya kuwa naye na kumfariji na kumtia moyo, tayari akadevelop kuna namna kama hali hivi ya kuwa naye ikaingia, si kwa sababu alikuwa amependa tangu mwanzo, ni kwa sababu ya kumuonea huruma kwa hali anayoipitia, na akataka kuingia naye kwenye mahusiano. Sasa sikiliza, usiwaze kumsaidia mtu kwa kumuoa au kwa kwamba nikimuoa nitakuwa nimemsaidia, nikiolewa naye nitakuwa nimemsaidia. Kuna wakati unafika ile huruma inaisha. Kuna wakati utafika ukishaingia kwenye mahusiano utaanza kuishi maisha ya uhalisia nje ile huruma, na hapo ndipo ambapo itakuwa ni shida kwako. Kuna dada mmoja alifiwa na kaka yake ambaye yule kaka yake ni mkubwa, ndio anamtunza, anamhudumia, anaendesha maisha yake. Na kuna mkaka ambaye walisoma naye na ni marafiki, wanafahamiana, akamwonea sana huruma, akaa karibu naye kumfariji, kumvusha kwenye kile kipindi. Kilichotokea wakaingia kwenye mahusiano. Baada ya miaka 3 yule dada anakuja kugundua kwamba yule kaka ni playboy, ana wadada chungu nzima, ni mlevi, ana tabia ngumu. Sasa ameshajigundua yule dada bado akashindwa kuachana naye kwa sababu akikumbuka namna yule kaka alivyomsaidia wakati yule dada kampoteza kaka yake, anamuonea huruma, anaona kama vile ataumia. Sasa yule dada akawa anaogopa kuachana naye yule kaka kwa sababu ya kuogopa kumuumiza, na pia anafanya kama vile kulipa fadhila za namna ambavyo yule kaka alimsaidia kipindi kile ambacho yeye amefiwa na kaka yake. Sasa angalia alivyokuja kuingia kwenye ndoa, alikuwa anajuta maisha yake yote, anaona kila siku afadhali ya jana, na anajuta, ningejua tangu nilivyogundua mwanzo ningeamua kuachana na mahusiano. Sikiliza, usiingie kwenye mahusiano kwa sababu umemwonea mtu huruma au unalipa fadhila. Hicho kitu kitakuja kutesa sana. Ukioa mtu kwa sababu ya kumhurumia, na wewe utahurumiwa kwa sababu ya matokeo yatakayotokea ndani ya hiyo ndoa. Ukiingia kwenye mahusiano, ukianza mahusiano kwa kumhurumia mtu, ndugu yangu, wewe mwenyewe utahurumiwa, watu watakuhurumia wewe. Kwa kabla hawajaanza kukuhurumia, kimbia, zikimbie hisia za kimahusiano zinazotaka kukuingiza kwa mtu huyo kwa sababu tu umemhurumia. Kwa hiyo usiwe kaka huruma wala mama huruma. Usikubali kumpokea kaka huruma au dada huruma, kwa sababu ukimpokea kaka huruma, ipo siku na utahurumiwa. Kutokana na nini? Kutokana na mateso na mahangaiko na kilio na msiba ambao utakuwa unapitia kwenye maisha yako kwa sababu tu ya ndoa. Jambo la pili, aina ya pili ya mtu ambaye hatakiwi kuingia naye kwenye mahusiano, kuna mtu tunamuita katapila, kaka katapila au dada katapila. Na kama tayari uko kwenye mahusiano, na kushauri kimbia. Uchumba sio ndoa. Kama uko kwenye uchumba tayari, na kushauri kimbia, kwa sababu uchumba sio ndoa. Unaweza ukauvunja, au unaweza ukaanza kumshauri na kumshawishi abadilike, na kama anaweza akabadilika, inaweza ikawa njema. Tutasoma kwenye Mithali sura ya 6 mstari wa 14. Maana upotofu moyoni mwake hutunga uovu daima, hupanda mbegu za magomvi. Kumbuka tunaongea mtu aina ya watu ambao hautakiwi kabisa kuingia nao kwenye mahusiano au kuolewa naye au kumuoa. Huyu tunamuita dada katapila. Hutakiwi kumuoa dada katapila, wala hautakiwi kuolewa na kaka katapila. Kama wewe ni mdada usiolewe na kaka katapila. Unamjuaje kaka katapila au dada katapila? Anasema maana upotofu moyoni mwake. Utangachunguza, tutaka kuingia kwenye mahusiano siku nyingine kwa mtu unayemfahamu au mkiwa kwenye uchumba, si mnasomana, utajua kwamba ndani ya moyo wake kuna upotofu. Anasema sasa huo upotofu unatunga uovu daima. Angalia ile neno daima. Daima maana yake siku zote anatunga uovu. Kwa ndani ya mahusiano yenu na ndani ya ndoa yenu mkishaoana, itakuwa ni uovu mmoja baada ya mwingine. Anasema hupanda mbegu za magomvi. Kuna watu kila siku kwenye mahusiano ni ugomvi, na kila siku kwenye ndoa zao ni ugomvi. Watu tunakuwa tunaona, tunakuta wazazi kwenye familia nyingine unaona wanapigana mpaka zingine wanatoana nje, wanapigana mpaka wanachana uchi watu mchana kweupe. Kwani sababu alioa dada katapila au aliona kaka katapila. Dada katapila au kaka katapila ni mtu wa namna gani? Huyu anaweza kawa ni Mkristo kabisa, lakini Ni mtu ambaye hawezi kukaa mahali ambapo vitu vinafanyika kwa usahihi. Hawezi kuona watu wanaishi kwa amani, kuona mambo yanafanyika katika hali njema na ya amani, hawezi. Furaha yake ni kuona watu wako kwenye migogoro. Furaha yake ni kuona mwingine ameanguka. Furaha yake ni kuona mambo ya watu wengine yameharibika. Yeye ndo anaenjoy. Haoni lolote jema wala haoni lolote zuri katika mambo ambayo yanafanywa na watu wengine. Hata ufanye zuri kiasi gani, kumbuka Biblia inasema ndani ya moyo wake kuna upotofu, na ule upotofu unatunga uovu daima. Kwa hata ufanye jema kiasi gani, yeye atatafuta lililo baya, sio jema. Hata umtendee wema, hata ona wema, atatafuta kasoro tu. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya moyo wake kuna upotofu, na ule upotofu neno linasema unatunga uovu daima. Kwa hiyo kazi yake ni kupanda mbegu za magomvi. Haoni jema katika mambo ya watu. Kama vile ambavyo katapila wale wadudu tunafahamu wanakula mimea, wanaangusha mimea. Kama vile katapila, wao yeye anachojua ni kubomoa, hajui kujenga. Anachojua ni kung'oa, hajui kupanda. Anachojua ni kuharibu, hajui kuimarisha na kuweka mambo vizuri. Kwa yeye anachojua ni crisis, hajui tulivu. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya moyo wake kuna upotofu ambao unatunga uovu daima, na kazi yake kubwa ni kupanda mbegu za magomvi. Hao ni watu ambao akijiunga na kwaya kanisani, muda si muda kuna mvurugano utatokea. Akiingia kwenye vikundi vya maombi, unashangaa amemgombanisha huyu na huyu na huyu, amegombana, amekutanisha, amegombana, amevurugana. Ni mtu ambaye akiingia mahali hata kama palikuwa kuna utulivu, utashangaa ghafla panaanza kuwa na magomvi. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ndani ya moyo wake kuna upotofu ambao unatunga uovu daima, na kazi yake ni kupanda mbegu za magomvi. Yeye anachojua ni umbea, anachojua ni kusengenya. Hawezi kutulia. Akiingia kwenye kundi fulani hivi ambalo linaenda vizuri, hata kama ni kwenye vikoba, hata kama ni kwenye sako, akiingia tu kwa migogoro itaanza kwa sababu atakuwa anasengenya hapa, anaenda anamsema mtu huku, anamsema mtu huku, anakutanisha, akienda huku anachoma na huku, anapeleka huku, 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 unashangaa unasema, ah, huyu ni mtu namna gani? Vitu vingine ambavyo vinafanya watu wawe hivyo, unakuta ndani yao kuna vinyongo, ndani yao wanabeba chuki, ndani yao wameumizwa mioyo, wamebeba maumivu, ndani yao wana visasi. Yaani ni mtu ambaye ukimfanyia jambo hakuache salama mpaka akulipizia, atakufanyia jambo fulani, atakutengenezea zengwe tu. Ukiingia na mtu kwenye mahusiano, kwenye ndoa ambaye ni katapila, ndugu yangu, jiandae kulia maisha yako yote, kwa sababu ndani ya moyo wake anabeba chuki. Ukimfanyia kitu hawezi kukusamehe, hata akikusamehe, siku ukifanya kingine anakumbushia na anabebeshea, kwa sababu ndani ya moyo wake ana chuki. Wao watu unakuta wamebeba vinyongo, wanabeba visasi, hasira zisizokuwa na break. Hao ni wachonganishi na wafarakanishi. Sasa nakushauri kaka katapila au dada katapila, usije ukathubutu kuingia naye kwenye mahusiano. Usije ukasema kwamba atabadilika, wewe sio Mungu wa kumbadilisha. Nakushauri, hiyo ni aina ya pili ya mtu ambaye hupaswi kabisa kuingia naye. Na kama unaona umempenda au tayari mko kwenye mahusiano, muite, mkalishe, muweke wazi. Kipindi cha uchumba ni kipindi cha kuchunguzana na cha kuambiana. Muweke wazi, then subiri mpaka uone anabadilika. Kama uchungu umeondoka ndani ya moyo wake, usiingie na mtu maisha ya ndoa yake na uchungu. Atakuja na uchungu wake, na ule uchungu utakuumiza wewe. Wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza kuumizwa na ule uchungu, au zile hasira, au kile kinyongo, au kisasi. Ndio maana unashangaa kwamba watu wameoana, kesho kesho unashangaa mume kamuua mke wake. Kamuaje? Kwani kwa mpendi? Ni kwa sababu ndani ya moyo kuna mambo ambayo hayajakaa sawa. Mtu wa tatu, aina ya tatu ya mtu ambaye hautakiwi kuingia naye kwenye mahusiano, kuna watu wanaitwa Daraprim. Daraprim ni aina ya dawa hivi, ni kama dawa za malaria ambazo hizo huwa zinamezwa mara moja kwa wiki. Kuna dawa zinazomezwa mara moja kwa wiki, au saa nyingine tunawaita ni kaka Jumapili kwa Jumapili au dada Jumapili kwa Jumapili, kwa sababu ukisoma kwenye kitabu cha Waibrania sura ya 10 mstari wa 25 kipengele cha A nasema, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine. Ukiona mtu yoyote hayuko serious na Mungu, uwe na uhakika hawezi kuwa serious na wewe. Akiwa yuko serious na wewe kipindi cha mahusiano ni mwanzoni tu, ni lile tutasema ni kama moto wa mabua, utazima ghafla. Mtu yoyote ambaye hawezi kuwa serious na Mungu hawezi kuwa serious na wewe. Mtu yoyote ambaye hawezi kumpenda Mungu kwa moyo wake, uwe na uhakika hawezi kukupenda wewe kwa moyo wake. Amekutamani tu hajakupenda wewe kwa moyo wake. Mtu ambaye hawezi kumtii Mungu, uwe na uhakika hata kutii na wewe. Mtu ambaye hawezi kumsikiliza Mungu na kufanya mapenzi ya Mungu, uwe na uhakika hata kusikiliza wewe na kufanya mapenzi ya kwako. Kwa hiyo kaka wa aina hii au dada wa aina hii ni watu ambao hawawezi wakahudhuria tuseme kama kuna ibada za katikati au home fellowships au zile ibada za majumbani au kama kuna maombi au kama kuna semina zinaweza kuhudhuria. Yeye anachojua ni Jumapili kwa Jumapili kwenda kutimiza haki yote, na hata wakija Jumapili yenyewe wanakuja kwa kuchelewa. Ukishaona mtu wa aina hiyo, ujue kwanza hayuko serious na maisha yake, hayuko serious na Mungu. Kwa sababu kwanza hana time na Mungu isipokuwa Jumapili. Kwani kwa sababu amezaliwa kwenye Ukristo, anachojua tu kwamba ni lazima Jumapili kasali. Nisipoenda kusali watanishangaa.
Kwa hiyo anachofanya ni kwenda kanisani, hana kama kutimiza wajibu, hana passion, hana kinachomsukuma, hana hamasa, yeye anaondoka tu. Sasa na akifika kule, saa nyingine anachelewa, hata akitoka ukimuuliza mmejifunza kitu gani hajui. Mtu wa aina hiyo ukifuatia huoni akibadilika, anahudhuria ibada lakini hamna mabadiliko kwenye maisha yake. Kwa nini? Kwa sababu huyu ni mtu ambaye wa Jumapili kwa Jumapili, ni kama vile zile dawa ambazo mtu anameza once per week. Yeye anachotafuta ni nini? Kutimiza haki yote. Sasa mtu wa namna hii wanaweza wakawa wanafurahia sana praise, hizo nyimbo za kusifu na nini, wanacheza nini, lakini inapofika kwenye swala la neno anasinzia. Kwenye swala la neno anaona napoteza muda, hajui chochote kile kuhusu neno la Mungu. Hata mahubiri afuatilie, ile yeye anachojua akienda kanisani anaenda kusikiliza muziki, kucheza, basi. Akiona kipindi cha maombi kimefika, huko ndo mtagombana. Akijua kwamba muda huu ni wa maombi, haji kwanza, anasubiri uishe. Muda wa maombi ndio ambapo anabanwa na haja ndogo kwenda chooni. Muda wa maombi ndipo anapobanwa na kiu, anatoka nje kutafuta maji ya kunywa. Ila muda wa praise yuko pale mwanzo hadi mwisho. Sasa ukishaona umeingia kwenye mahusiano na mtu wa namna hii, hana muda wake binafsi wa maombi, anakutana na Mungu Jumapili tu, na hata kuomba kwake hana zili ya kimaombi, uwe na uhakika hilo ni bomu ambalo linasubiria muda wake ufike. Ni bomu lililotegwa linasubiri kulipuka tu, time ikifika litalipuka na utaliona. Ukiangalia maisha yake ya kimaombi ni sifuri, hana chochote kwenye eneo lake la maisha ya kimaombi. Kumwambia kusoma Biblia ndio basi kabisa. Hata Jumapili yenyewe anakumbuka Biblia yake ilipo Jumapili, na saa nyingine hata Jumapili yenyewe akifika kanisani hafungue hata Biblia wala hasomi chochote. Na kuna mwingine hata Biblia yenyewe abebi, anasubiri tu kanisani wasome maandiko amalize. Ukimwona mtu wa hivyo ujue ni yule ni kaka Jumapili kwa Jumapili au dada Jumapili kwa Jumapili. Mtu hivyo ukiingia naye kwenye mahusiano utapata shida sana. Siku aliyofunga ni siku ambayo alitembea mahali afu mtu akampiga mkwara akachukua unyayo wake, kwamba akaona mtu amekanyaga afu akachukua unyayo, udongo uliponyaga, hapo ndipo ambapo alifunga. Au siku alipotishiwa na mchawi kwamba nitakuroga utakufa, ndio siku ambayo alifunga. Lakini maisha yake ya kiroho hamna. Usioe mtu yoyote ambaye hayuko serious na Kristo, hayuko serious na Ukristo wake, wala usiolewe na mtu yoyote ambao hayuko serious. Kama unataka amani ya roho, kama unataka amani, kama unataka maisha ya ndoa yenye amani, maisha ya ndoa yenye furaha, usiingie kwenye mahusiano au usiingie kwenye ndoa na mtu yote ambaye hayuko serious na Mungu wake. Kama hayuko serious na Mungu, hatakuwa serious na wewe. Wanaweza wakakuahidi kwamba atabadilika, lakini kama Mungu hajambadilisha, wewe ni nani wa kumbadilisha? Asikupromise kwamba atabadilika, abadilike kabla hamjaingia naye kwenye ndoa. Usimwamini mtu anayeamini kwa sababu hata Mungu mwenyewe hamuamini. Imagine Mungu mwenyewe hawezi kumwamini kwa mtu wa aina hiyo. Wewe ni nani wa kumwamini? Maisha ya ndoa ni maisha ambayo unaishi kipindi kirefu kuliko kipindi ulichoishi single. Lakini pia hakuna sababu ya kujiingiza mahali ambapo hauna uhakika napo. Kwa nini uone mdomo wa mamba huko hapo, afu sema kwamba ngoja tu niingie nikaogelee, pengine mamba hata ni meza? Kwa nini? Fanya maamuzi ya kiuhakika. Siku zote watu wa namna hiyo utaona ni wale watu ambao kujiombea wao hawataki. Siku zote sisemi kwamba kuambia watu wakuombee ni vibaya, lakini hata ukiwaambia watu waombee, wao hawajiombei. As if ni kama vile wameshaona kwamba kuna watu ambao wao ndio makontrakta wa maombi, yani wao ndio wataalamu wa maombi, kwamba tu tu bana wewe niombee, ila wao kuomba kama kuomba hapana. Wanachotafuta wao ni miujiza tu. Tunao wengi sana kwenye makanisa watu hivyo wanachotafuta ni wataenda kwenye kanisa hili kusali, hajapata muujiza na hama anaenda pengine, hajapata muujiza na hama anaenda pengine. Kwani kwa sababu anachotafuta ni muujiza, na pesa yake anatoa sadaka kama vile kulipa gharama ya kununua ule muujiza. Hatoi sadaka kwa sababu ana passion ya kutoa sadaka, hatoi sadaka kwa sababu anawajibika kwa Mungu. No, anatoa sadaka kama vile kununua muujiza, na asipopata muujiza wake analalamika ameibiwa sadaka yake na anahama na kanisa. Mtu wa namna hiyo, una uhakika ipo siku atakuhama na wewe. Unaweza ukajuta ndani ubaki tu kuwa mpishi na kama house girl wa kufua nguo zake basi na kusafisha nyumba. Yeye yuko huko na mambo mengine. Kwa hiyo ukioa mtu wa namna hiyo ni hatari sana. Kwa hiyo ninachotaka kukushauri ni nini? Kama unataka kudumu kwenye ndoa yako, mweke Mungu mbele. Mweke Mungu mbele kwanza. Mungu atangulie kabla ya mtu wako, ili mtu wako wewe unaona anatembea kwenye njia za Mungu, anampenda Mungu, anafuata maelekezo ya Mungu, mtu wako yuko serious na Mungu. Usimtangulize mtu kabla ya kumtanguliza Mungu. Mtu wa nne ambaye hutakiwi kuingia naye, na ukifuatilia haya na kuhakikishia, utaishi maisha ya ndoa matamu sana, utaishi maisha ya ndoa mazuri sana. Mungu aliumba ndoa iwe kama mbinguni duniani, iwe ni mwendelezo wa mbinguni hapa duniani. Mungu aliumba ndoa ili watu waenjoy, sio watu walie, sio watu wauane, sio watu wapigane, sio watu waumizane, hapana. Kwa ili uepuke yote hayo na mateso mengine yote ambayo unayasikia kwa watu mbalimbali na kuyaona, ni muhimu sana ukazingatia haya. Sasa mtu wa nne ambaye hautakiwi kuingia naye kwenye mahusiano wala kwenye ndoa, mtu wa nne tunaita kaka zima moto au dada zimamoto. Kuna watu ambao wao ni zimamoto na tutaelewana tu. Hapa nyuma tumeweza kuangalia Dara Prim, mtu ambaye tunaita ni kaka Dara Prim au kaka dada Dara Prim, wale wa Sunday to Sunday au kaka Jumapili kwa Jumapili, dada Jumapili kwa Jumapili. Sasa hawa kaka zimamoto na dada zimamoto ni sawa, wanataka kufanana na hawa ambao tumetoka kuangalia, mtu ni kama ile mtu wa tatu, lakini hawa wameenda mbali zaidi. Hawa wamezidi wale. Wale watu ambao wanaenda Jumapili kwa Jumapili kanisani. Mambo mengine yote ya kanisani usiwaambie. Wao wanachojua tu ni Jumapili kanisani basi. Hawajishughulishi na kitu chochote. Yule Dara Prim hajishughulishi na kitu chochote. Hayuko kwenye utendaji kazi wote ule wa kanisani. Yeye anachojua ni kwenda kanisani Jumapili tena kwa kuchelewa, hafuati chochote anaondoka. Kwa hawa tunaita hawa ni mazima moto. Wanaenda kanisani pale tu ambapo kuna changamoto imetokea. Pale tu ambapo wamekuwa wagonjwa ndipo wanapoenda kuombewa. Akishapona ameondoka. Pale ambapo atamkumbuka Mungu akiota ndoto usiku ambao ni mbaya na ikamtisha, ndio atamka, atatafuta mchungaji wake yuko wapi au kiongozi wake wa kiroho yuko wapi, atamuelezea mambo, amemaliza. Lakini yeye kama yeye hana mpango kabisa na kanisani, hana mpango na Mungu. Atamkumbuka Mungu akiwa anaumwa. Kama haumwi, yeye yuko busy na mambo yake hadi Jumapili, Juma ngapi, yuko busy kama ni kwenye biashara au ni wapi, hana time na Mungu wake. Sasa huyu hapa tunasema ni wana kile tunachokiita doctor patient relationship, kwamba unajua, unafahamu mgonjwa ataenda kumwona daktari wakati anaumwa. Akimwona daktari, daktari akampima, akamtibu, akampa na dawa. Akiondoka hakumbuki hata kumpigia simu, hakumbuki hata kumwambia daktari nashukuru nilipona, hata mkumbuka chochote. Yaani ndio imetoka hivyo. Hata message hatamtumia. Atakuja kumkumbuka daktari wake siku tena ameugua. Siku akiugua anasema ndio anampigia daktari wake simu. Daktari anamwambia njoo tena, ndio ataenda kumuona tena daktari wake. Kwa kuna wadada au wakaka ambao wana doctor patient relationship. Kwa wana wao, yani mahusiano yao na Mungu ni kama mahusiano ya mgonjwa na daktari. Atamkumbuka Mungu wakati amekutana na shida imemtight kweli kweli. Atamkumbuka Mungu wakati mtoto wake amelazwa au ndugu yake amelazwa au yeye mwenyewe amelazwa yuko hoi, ndio atamkumbuka Mungu. Sasa hawa ndio tunaowaita zimamoto, kaka zimamoto na dada zimamoto. Wanamsahau Mungu kwenye kila kitu isipokuwa wakati wana shida ndio wanamkumbuka Mungu. Wakati wana raha hawana time na Mungu, wakati wametaitika ndio wana time na Mungu. Ukishaona mtu wa namna hiyo, uwe na uhakika. Uliza, kuna watu kwenye ndoa waulize, wamezao au wake zao wanakumbuka wakati na vitu. Siku mume wake amepata, mahusiano yapo, mapenzi yapo. Mume wake akichacha tu ndio imetoka. Na mama ni hivyo hivyo. Na kuna baba ambao wanakuwa karibu na familia zao pale ambapo anaona mke wake mambo yamekuwa mazuri. Siku akiumba tu hana time naye. Kwani kwa sababu tangu mwanzo hukuchunguza watu. Hautakiwi uingie kwenye ndoa na mtu bado ana tabia kama hii, ni mtu wa aina hii. Lazima uhakikishe kwamba hiki kitu kimemtoka. Ukimwambia kuhusu ibada, ukimwambia kuhusu Mungu hana time. Yeye anachojua atatoa sadaka ili tu jina lake liendelee kuandikwa kanisani, kwamba siku akihitaji huduma ya kiroho apewe. Watu wake wanataka kubatizwa abatizwe. Lakini vitu vingine hana time navyo. Uwe na uhakika. Ukiingia kwenye mahusiano na mtu wa namna hiyo utapata shida sana na utahangaika. Wanahudhuria kanisani kama vile wanahudhuria hospitali once per year, mara moja kwa miezi ndipo wanapoenda. Iko hivi, ukiamua kuambatana kimahusiano na kuingia kwenye ndoa na mtu wa namna hii, uwe na uhakika umeamua kujijengea ukuta wewe wa kukutenganisha na Mungu wako. Kama kweli unampenda Mungu na kama kweli unatamani ndoa yako iwe ni ndoa ambayo inamcha Mungu, watoto wako ni watoto ambao wanamcha Mungu, maisha yako ni maisha ambayo yana uungu ndani yake, usiingie na mtu kwenye ndoa wa namna hii. Kwa hiyo kama uko kwenye mahusiano, chunguza. Ukiona ni mtu wa namna hii, anza kumshauri na kumwelekeza na kumwombea arudi kwenye njia sahihi. Ikishindikana, vunja mahusiano, ondoka. Mahusiano sio ndoa. Na kama hujaingia bado, unataka kuingia naye, mchunguze kwenye haya mambo, mchunguze kwenye hizi tabia, mchunguze kwamba ni mtu wa aina hizi. Ukimwona epuka, kwa sababu ukiingia kwenye mahusiano na mtu wa namna hii unakuwa umejenga ukuta wa kukutenganisha wewe na Mungu, unakuwa umeamua kujitenganisha wewe na Mungu wako. Kwa hiyo unakuwa umejisajili kwenye chuo cha kutenganishwa na Mungu, umejisajili kwenye chama cha kutenganishwa na Mungu. Hawa kaka zimamoto na dada zimamoto wanaweza wakaweka maisha yako pabaya sana. Kwa sababu, kwa nini? Kwa sababu kama hautaweza kusikiliza, unajua iko hivi, faida kubwa ya watu ambao wana hofu ya Mungu Faida kubwa ya kuwa kwenye mahusiano ya mtu ambaye ana hofu ya Mungu, mtu ambaye anamcha Mungu, mtu ambaye anampenda Mungu, mtu ambaye anahudhuria ibada, mtu ambaye anafuatia neno la Mungu, mtu ambaye anaomba. Faida kubwa mojawapo, hata mkipishana, kuna namna Roho Mtakatifu anasema na yeye ndani. Hata kama kuna kitu kiongea naye asikusikilize, akitoka Roho Mtakatifu atamsemesha na utashangaa amerudi kwenye laini. Kuna neema Mungu inakuwepo imewafunika. Kuna uongozi wa Roho Mtakatifu na kuna unaongoza ndoa yenu, utaingilia kati mambo fulani fulani na kuweka kwenye laini. Ila ukiingia na mtu wa namna hii, una uhakika ni mtu ambaye hataambilika, una uhakika ni mtu ambaye hataelezeka, hatashaurika, una uhakika ni mtu ambaye hatakusikiliza wewe. Kama mtu moyo wake ni mgumu kwa Mungu, wewe ni nani moyo wake uwe mgumu laini kwako? Kukataa kumwoa mtu yoyote ambaye ameshapeana talaka na Yesu. Maana mtu kama hana time na Mungu, yeye ni zimamoto, anamkumbuka Mungu wakati akakutana na matatizo yake, hana time na Mungu kabisa. Una uhakika ameshapeana talaka na Mungu. Angalia waliopeana talaka. Kama tumepeana talaka, siku mtoto amelazwa na hana hela ya kumtibisha, ndo atampigia baba yake, tuma hela, mtoto amelazwa. Basi washapeana talaka, wana vinyongo, wana hasira. Kwa nini? Sasa mtu wa namna hiyo ambaye kama hana time na Mungu, una uhakika ameshapeana talaka na Kristo. Na sasa kama amepeana talaka na Kristo, usiingie kwenye hiyo ndoa, maana na wewe talaka itakuhusu. Kama ameachana na Yesu, una hakika ataachana na wewe. Kama hana time na Mungu, una hakika hatakuwa na time na wewe. Kama anapuuzia mambo ya kiroho, una hakika atapuuzia mambo yako na ya ukoo wenu. Kwa utaishi kwa majonzi na kwa masikitiko. Kwa hiyo nachotaka kuambia hapa ni nini? Hofu ya Mungu ndiyo chanzo cha ndoa nzuri. Sababu Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kwa hiyo hofu ya Mungu ndiyo chanzo cha ndoa iliyo nzuri. Ukitaka kufaidi maisha ya ndoa yaliyo mazuri na yenye mapenzi ya Mungu, hakikisha unaingia kwenye mahusiano na mtu ambaye ana hofu ya Mungu na yuko tayari kutii cha Mungu. Mtu wa tano ambaye hutakiwi kuingia kwenye mahusiano, mtu wa tano ni kaka sherehe na dada sherehe. Usiingie kwenye mahusiano na kaka ambaye anaitwa kaka sherehe au dada ambaye anaitwa dada sherehe. Tuangalie kitabu cha Isaya sura 55. Ule mstari wa 6 anasema, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Sasa huyu hajui Jumapili, hajui ibada za katikati, hajui vya Biblia, hana time na maombi, hana time na home fellowship, hana time na zile ibada za nyumbani, hana time na chochote kile, na anachukia vikundi na fellowship za watu wa kiroho. Ila anachojua yeye anamkumbuka Mungu wakati wa sherehe tu. Yeye ni Pasaka, ni Krismasi, ni mwaka mpya, au kuna ubatizo, au kuna ndoa ya ndugu yake, ndio utakumbuka na hiyo ndoa yenyewe ndugu yake, labda yeye kapangwa kitengo fulani ambacho hicho kitengo kinahusiana na kanisani, ndio anaonekana. Ukiingia kwenye ndoa na mtu wa namna hii utapata shida sana. Kwa kama unapenda maisha yako na kama hupendi ndoa yako iwe uwanja wa shetani, hakikisha hauoi mtu wa namna hiyo wala haolewi na mtu wa namna hiyo. Ila ukishaona umeoa kaka sherehe na dada sherehe, kwamba yeye ni Mkristo, anakumbuka ibada wakati kuna sherehe, kama hata sasa Krismasi, mwaka mpya, Pasaka mara tatu kwa mwaka, au kama kuna tukio maalum ndio limetokea, au siku kuna msiba kwenye ukoo, wameenda ibada ya mazishi kuaga, nendo amekanyaga kanisani, una uhakika ndoa yako utakuwa ni uwanja wa sherehe wa shetani. Shetani atakuwa anakuja kuchezea hapo, na akichezea hapo, una uhakika ni mabaya baada ya mabaya, mateso baada ya mateso, mivurugano baada ya mivurugano, kwa sababu huyo hana hofu ya Mungu, na hofu ya Mungu ndio chanzo cha mambo mengine mema yote mazuri. Kama unayetaka kuingia naye kwenye mahusiano hana nafasi ya Mungu ndani ya moyo wake, una uhakika wewe hauwezi kuwa na nafasi ndani ya moyo wake. Yaani si iko hivi, mtu yote ambaye hawezi kumpa Mungu nafasi ndani ya moyo wake, una uhakika hawezi kumpa nafasi ndani ya moyo wake. Anza kudanganya na wewe kwa ujinga ujinga na kwa kurubuniwa, unaweza ukajiona kwamba nina nafasi ndani ya moyo wake. Hamna shida, nenda ingia. Ukishaingia muda sio mrefu utanikumbuka, tutasema yule jamaa alisemaga. Kama iko hivi, ni simple. Mtu yoyote ambaye hana nafasi ndani, hajampa muumba wake nafasi ndani ya moyo wake, wewe ni nani? Mmekutana ukubwani akupe nafasi? Anza kwambia una nafasi ndani ya moyo wangu, lakini moyo wa mtu uko mbali sana, wewe huwezi kujua. Biblia inasema hivi, moyo wa mtu ni mdanganyifu na una mawazo ya kufisha. Ni nani aweze kujua? Nani aweze kuona? Mungu pekee ndiye anaweza kauona. Kosa Mungu ambaye anaweza kaona moyo wa mtu, amenyimwa nafasi ndani ya huo moyo. Wewe ni nani ambaye hauwezi kuona moyo wa mtu ukapata nafasi ndani ya moyo wake? Utakuja kujua kwamba huna nafasi pale ambapo ukishafunga ndoa, umeanza kuishi naye, ndipo utakapojua kwamba huyu mtu sina nafasi ndani ya moyo wake. Atakuwa anakutelekeza hapo, anakutia wanawake wengine au anakutia wanaume wengine, anachepuka, anakujibu vyovyote, mnaishi kwa magomvi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hakuwa na nafasi ndani ya moyo wake.
Sasa nikwambie, hakuna mtu mwingine wala kitu kingine kinachoweza kutengenezea nafasi ndani ya moyo wa mtu isipokuwa Mungu. Mungu akiwa na nafasi ndani ya moyo wa mtu, una uhakika nawe atakutengenezea nafasi fulani ndani ya moyo wa huyo mtu. Kwa hakikisha kwanza mtu unataka kuingia naye kwenye mahusiano au mtu uliye naye kwenye mahusiano amempa Mungu nafasi ndani ya moyo wake. Akimpa Mungu nafasi ndani ya moyo wake, Mungu atakutengenezea nafasi ndani ya moyo wa huyo mtu. Namaanisha mfano, Mungu akiwa ana nafasi ndani ya moyo wangu, atatengeneza na nafasi ya mke wangu apate nafasi ndani ya moyo wangu. Na mimi Mungu akiwa ana nafasi ndani ya moyo wa mke wangu, kwenye huo moyo wa mke wangu, mke wangu akimpa Mungu nafasi, Mungu atanitengenezea na mimi nafasi ndani ya moyo wa mke wangu. Lakini kama mimi sijampa Mungu nafasi ndani ya moyo wangu, mke wangu hatapata nafasi ndani ya moyo wangu. Tamaa zinaweza zikamfanya aone ana nafasi, au mimi nimemtamani, naweza nikamwambia una nafasi ndani ya moyo wangu, ila tamaa inaishaga. Tamaa ikiisha hapo ndipo utakapojua kwamba kumbe hana nafasi ndani ya moyo wangu na mimi sina nafasi ndani ya moyo wake. Kwa hiyo jitahadharishe sana, jitahadharishe sana, tahadhari sana usije ukaingia kwenye mahusiano na mtu ambaye hajampa Mungu nafasi. Hao sio watu wazuri kwenye maisha yako na kwenye hatima yako. Sio watu wazuri kwenye maisha yako na kwenye hatima yako. Usithubutu ukaolewa au ukaoa na mtu yeyote ambaye hajaolewa na Yesu kwanza. Biblia inasema watu wote ambao wamempa Yesu maisha yao ni mabibi harusi wa Yesu. Kwa hiyo ukitaka kuenjoy ndoa nzuri, hakikisha kwanza unayetaka kuingia naye yeye mwenyewe ana ndoa na Yesu. Kwa yule ambaye amekubali kuolewa na Kristo, amekubali kuwa mtu wa Yesu na ana passion naye, ana kiu naye, ana hamu na Yesu, huyo ujue kabisa kwamba hata ndoa yako pia, kwa sababu kama ndoa yake na Yesu ikiwa njema, uwe na uhakika na ndoa yako na yeye pia itakuwa njema. Kama mahusiano yako na Mungu yakiwa mazuri, uwe na uhakika pia mahusiano yako na Mungu yatakuwa mazuri. Kwa hiyo unapokaa kwenye uchumba, kitu ambacho unaweza kukifanya ni kuhakikisha kwamba uliye naye unamuingiza kwa Yesu, unamuingiza ampende Mungu. Mahusiano yake na Mungu wewe ndiye ndani, yanapokuwa ya ndani zaidi, na mahusiano yako pia na yeye yatakuwa ya ndani zaidi. Mahusiano yake na Mungu yakiwa sharo, mahusiano yako na wewe pia yatakuwa sharo. Kwa ili uenjoy maisha mazuri ya kimahusiano na maisha mazuri ya ndoa, hakikisha mwenza wako ambao unataka kuingia naye kwenye ndoa umemsaidia kwenda deep kwenye eneo zima la mahusiano yake na Mungu. Kwa sababu kadri anavyozidi kuweka mizizi kwa Mungu, ndivyo ambavyo pia mahusiano yenu yatakuwa yana mizizi na mapenzi yenu yatakuwa ni matamu zaidi. Lakini ukiona mtu yeyote anamkimbia Mungu, anakimbia fellowship za Mungu, anakimbia watu wa Mungu, hataki kuambatana na watu wa Mungu, na hakika atakukimbia, atakataa kuambatana na wewe na utaishi kwa mateso sana. Kwa leo niishie hapo. Aina tano za watu ambao haupaswi kuingia nao kwenye ndoa. Lakini pia unapotafuta kuingia kwenye mahusiano ya kiuchumba sasa, unaangalia watu ambao hawana, sio hawa. Utafuta mtu ambaye sio hawa, wale ni watu ambao hawana hizi tabia au hawana, sio watu wa namna hii. Lakini in case kwamba tayari upo kwenye uchumba sasa, ndio unafanyaje? Na umeshamwambia mtu unampenda na wewe unampenda, chunguza uone kama ni watu wa namna hii, na ukishagundua jitahidi kumwombea na kukaa naye, mwambie ukweli yeye kwamba wewe bwana ni mtu wa namna hii, na ukiwa mtu wa namna hii hatutafika mbali. Mwambie ukweli, na ukishamwambia ukweli, anza kumfuatia uone kama anabadilika. Jipe time na mpe muda. Ukiona habadiliki, hataki kubadilika na hataki kuambiwa hilo eneo, hataki kukosolewa, jamani, sio dhambi, toka. Ni afadhali utoke wakati wa uchumba, kwa sababu ukishaingia kwenye ndoa hairuhusiwi kutoka kirahisi, na ukitoka utatoka kwa maumivu makali, maumivu makubwa, na utakuwa umeshaharibu maisha yako. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba hakikisha unachunguza watu wa aina hii wasiwe ni sehemu ya kwako kwenye maisha ya kimahusiano au maisha yako ya ndoa, ili uwe na ndoa nzuri, uwe na ndoa yenye furaha, uwe na ndoa yenye amani, mpate familia bora, mpate watoto wazuri ambao watawafurahia na wataishi vema pamoja na ninyi kwenye maisha yenu. Unaposikiliza usisite kutoa comment. Weka comment, uliza maswali. Maswali yako yatatusaidia sisi kutengeneza content nyingine za kusaidia jamii ili tupate jamii iliyo bora na kuwasaidia watu Waweze kuwa na mahusiano yaliyo mazuri, mahusiano yaliyo bora ya kumpendeza Mungu, lakini pia yanayokuja kuzaa mambo mema kwenye maisha yao, na ili kutengeneza mazingira waishi kwa furaha na amani. Kiu yangu ni kuona vijana wanaoingia kwenye mahusiano wanaingia kwenye mahusiano yaliyo sahihi, lakini pia ni kuona walioko kwenye mahusiano wanaishi kwenye mahusiano ambayo ni mazuri, hayana kuumizana, ambayo yanapeleka kwenye ndoa nzuri, na wakifika kwenye ndoa waishi kwenye ndoa ambayo Mungu ameikusudia, waishi kwenye ndoa yenye furaha, yenye amani, yenye upendo, yenye umoja, yenye mshikamano, yenye kumpendeza Mungu, ndoa ambayo itabeba mapenzi ya Mungu na kuyadhihirisha na kuyazalisha huku duniani ili Mungu ajitwalie utukufu. Kwa hiyo kama una swali lolote, andika kwenye comment, tutapitia yale maswali yaliyo mazuri, yale maswali ya kijingajinga, maswali ya sababu kuna watu ambao hawana hekima. Kuna wapo tu hawataishaga duniani. Kwa hiyo maswali ya kijinga hatutajibu, ila maswali ya maana ambayo lengo lake ni kuelimisha, lengo lake ni kufanya watu wajue, wapate maarifa zaidi, tutajibu na tutajibu kwa staili hii. Kwa hiyo unaposikiliza, weka comment yako pale, toa swali lako pale, au kama kuna jambo unataka tulielezee, andika pale, sisi tutachukua na tutayaelezea, tutayafundisha kwa upana kadri Mungu atakavyotupa na Roho Mtakatifu atatusaidia. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Lakini pia kumbuka kusubscribe kwenye channel yetu na kushare, kwa sababu unaposubscribe kipindi kingine tutakuwa tunaweka mambo mengine na mafundisho mengine, yatakuwa hayakupiti, yatakuwa yakiingia unayapata. Kwa kumbuka kusubscribe hapo, lakini pia share na wengine, mshirikishe, mtumie rafiki yako, mtumie ndugu yako, tuma kwenye magrupu yenu, ili nini? Ili maarifa ya Mungu apate kusambaa na watu wengi wapate kusaidika. Neno la Mungu linasema katika nyakati za mwisho maarifa ya ufalme wa Mungu yataijaza dunia kama maji yaijazavyo bahari. Kwa hiyo unaposhare na watu wengine, unashiriki pamoja na sisi kueneza maarifa ya kuwasaidia watu kwenye maeneo mbalimbali ya maisha yao, ili na Mungu apate utukufu na apate kuwasaidia. Mungu akubariki sana unapochukua hatua. Asante, tukutane kipindi kingine.